Karibu tena kwenye kipindi cha kujifunza kinanda. Leo tuna mziki wetu ambao unaitwa Music Land au wimbo wetu unaitwa Music Land. Leo tutakwenda kujifunza maandishi ya mziki au wengine wanapenda kusema kwamba kwa Kiingereza inaitwa notation, namna ya kujifunza noti. Huu mziki wetu ndo kama hivi mnavyouona. Hii sign hii hapa inaitwa G clef au treble clef. Ukiona hii sign unatakiwa kupiga upande wa kulia. Hii hapa sign inaitwa nyingine, hii hapa sign inaitwa F clef au bass clef. Maana yake ukiona hii sign unatakiwa upige upande wa kushoto. Kingine umeona hivi vyumba vilivyogawanyika hivi, hii mistari inaitwa bar line, bar line, bar line. Hii inatenganisha mapigo. Na hapa pia mmeona kitu kimeandikwa 4 4, inaitwa 4 4 time signature. Inamaanisha kwamba kwa kila bar lazima kuwe na mapigo manne. Ndio maana hapo unaona kuna mapigo manne, manne, manne. Tutaona hapo inapatikanaje. Na kitu kingine ni kwamba hii noti hii hapa umeona kuna kiduara kimkia kimekwenda juu. Hii inaitwa minim au half note. Hii inabeba mapigo mawili. Ndio maana katika hiki chumba kuna noti kama hii mara mbili, ya kwanza hii, ya pili hii. Ukijumlisha pamoja unapata mapigo manne, na kadhalika na hapa na hapa. Hapa pia kuna utofauti kidogo, unavyoona kuna hii noti imekaa peke yake, haina stem aina yoyote, ni kiduara tu hivi. Hiyo inaitwa semi brief au whole note. Semi brief kwa Kitaliano na kwa Kiingereza ni whole note. Hii nayo inabeba mapigo manne. Na kitu kingine tunatakiwa kujua kwamba hizi hapa ni kweli unaziona hizi noti, half note pamoja na whole note. Hizi ziko tofauti tofauti katika position. Hii namna gani ya kukaa kwamba G, F position zake zinakaa tofauti tofauti. Tutajifunza kwa baadaye, lakini kwa leo ngoja tuangalie vitu vingine. Hii tayari imeshakuwekea kabisa E iko wapi, F iko wapi, G iko wapi, C iko wapi, lakini baadaye tunapozidi kuendelea utajua kwa nini hapa ni E, kwa nini F, ili uweze kuelewa zaidi na kuweza kufanya mwenyewe. Na kingine tunachoona kitu kingine kwamba kuna phrase. Hii kitu phrase, katika lugha tunasema kuna sentensi. Sasa katika mziki pia sentensi inaitwa phrase. Kwa na hapa tunavyoona tuna phrase mbili katika mziki wetu. Kuna phrase ya kwanza, kuna phrase ya pili. Yaani kuna sentensi ya kwanza na sentensi ya pili. Na umeona kabisa hapa kuna kitu kimekolezwa hiki. Hii inaitwa double bar line, maana yake ni kwamba mwisho wa mziki wetu au mwisho wa wimbo wetu. Sasa twende tukaone namna gani huu wimbo unavyopigwa. Kabla ya kupiga wimbo tunatakiwa kidogo mikono yote miwili kufanya mazoezi kama hivi, scale, practice tofauti tofauti mikono, baadaye unapiga pamoja. Mkono wa kushoto tena pamoja. Unaweza pia ukafanya hivi. Mimi nimekuonesha tu kwa ufupi, lakini unatakiwa kama dakika 3, 4, 5 ufanye hivyo hivi ili mikono yako iwe mepesi. Twende upande wa kulia. Upande wa kulia una E, F, G, C, D, F, E. Hii ni phrase namba 1. Narudia tena phrase namba 1. Kuna E, kuna F, kuna G, kuna C, kuna D, kuna F, kuna E. Hiyo ni phrase namba 1 au sentensi ya kwanza. Phrase number 2 au second phrase, kuna E, kuna F, Kuna G, kuna C, kuna D, kuna E, kuna C. Tunarudia tena, kuna E, kuna F, kuna G, kuna C, kuna D, kuna E, kuna C. Tunaunganisha kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. E, F, G, C, D, F, E. Kuna E, kuna F, kuna G, kuna C, kuna D, kuna E, kuna C. Hapo tayari tumemaliza upande wa kulia. Twende upande wa kushoto. Upande wa kushoto kuna C, kuna E, kuna G, kuna C. Hiyo ni phrase namba 1. Tunarudia tena C, E, G, C. Hiyo ni phrase, ni first phrase. Twende kwenye second phrase. Second phrase ina C, ina E, kuna F, kuna G, kuna E. Narudia tena, kuna C, kuna E, kuna F, kuna G, kuna E. Sasa twende tukaangalie kwa pamoja mwanzo mpaka mwisho. C, E, G, C, C, E, F, G, E. Hapo tunakuwa tayari tumemaliza. Twende tukaangalie namna ya kuunganisha mikono yote. Okay? Sasa hivi twende tukaangalie namna ya kupiga na biti, ambayo biti yetu ni 4/4. Narudia tena. Tushamaliza, asante sana. Huo ndo mwisho wa mziki wetu. Endelea kufanya mazoezi na mazoezi. Kipindi kijacho tutaendelea na wimbo mwingine. Na hii kitabu ninachotumia ni kitabu cha Tomthon. Pia hii ni chaneli yangu inaitwa Sekela Piano. Usisahau kusubscribe channel hii ili upate vipindi tofauti na tofauti. Kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Bye, tukutane kipindi kijacho.